Binafsi hakuna sehemu iliyojificha. Ila ukizungumzia Tanzania bara, wao ndio wanaonekana wakubwa kwa sababu wanalazimisha kwamba wao wametangulia kuliona jua, basi wao ndio wawe pale kila kitu. Kumbe sio kweli, kutangulia kuzaliwa sio kufanikiwa maisha. Kwa hiyo ninachokiamini mimi kwenye football kwa Tanzania na kwa bara la Afrika kwa ukanda wetu, Simba Sports ndio muongoza njia katika kipande hicho. Lakini ukitafuta fujo, zaga zaga, ugomvi na nini, utakuja Jangwani kama kawaida, maandamano wao, kuchoma jezi wao, wamechukua kombe mara nne. Lakini sio kombe mara nne, hakuna maandamano, hakuna kuchoma jezi, hakuna kurushiana maneno kwa shirikisho, tumekuwa mabingwa mara nne. Kwa hiyo binafsi wao sio watu wa mpira, ni watu kama hao wakebei na ziaka kusherekea vitu ambavyo sio vya kusherekea, wao wanasherekea. Kwa hiyo sisi Simba Sports tutabaki kwenye daraja la mpira, wao watabaki kwenye daraja la sifa za kijinga. Alikuja Ashrafu Hakimu, alikuja Mbugani. Sasa Engineer Hersi alikuwa kule anaangalia swala, anaangalia kondoo na twiga. Binafsi na yeye akasema kwamba Ashrafu Hakimu amemleta yeye Tanzania. Ndio hichi kilichotokea hapa sasa hivi ambayo tunakiona.
Pandisha pia Yanga Fike na ngoja ifike na
Mheshimiwa anafanya sherehe ambaye haina maana. Cheo cha viti maalum anafanya sherehe. Kikiwa serious cheo inakuwaje?
Kwamba
Viti maalum mtu kafanya sherehe. Si hatari. Yaani wao wanapenda vitu vya sifa sifa. Wallace Karia hajafanya sherehe. Lakini tunashangaa Engineer Hersi kafanya sherehe, anashangilia cheo cha kuteuliwa. Mpaka leo FIFA hawajaposti kwamba hao wamewateua kwenye hizi nafasi. Mpaka leo wenyewe waliowateua hawajaposti bado. Lakini mtu anafanya sherehe.
lakini wako Malawi wenzako sasa na wenyewe wanafanya mawindo yao dhidi ya Silver Strikers, moja ya klabu ambayo ni tishio huko kwao, na wanakwenda kukutana na Young Africans ambayo iko chini ya kocha mwamba kwelikweli Romain Folz, wakiwa wanahitaji kufuzu katika hatua ya makundi, moja ya malengo yao msimu huu.
Sasa Silver ni timu ya kawaida. Silver ni cheni au pete ile ya silver. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kama kuna timu ambaye itamsumbua nyuma mwiko kuingia makundi. Sababu kwanza anapata gazali vitimu kama hivyo vyote vinacheza.
Kwa hiyo Young Africans wamepata kitonga.
Kitonga hicho wanateleza. Na mimi niseme tu kwa hatua hii, asilimia kubwa vilabu vyetu vyote vya Tanzania vimepata mteremko kuingia makundi. Kama Azam nilisema mapema kwamba huu ndio mwaka wake wa kwanza kuingia makundi. Asipoingia manake ajiondoe kwenye ligi hii. Na mpaka sasa ana asilimia 75 za kuingia makundi. Siwezi kuona kwamba hawa KMKM watamsumbua Azam asiende makundi mpaka sasa. Manake mimi nampigia hesabu Azam kashaika mguu mbele kuelekea hatua ya makundi. Mechi moja anapiga pale New Amaan Zanzibar, mechi nyingine atakuja kupiga Azam Complex. Kwa hiyo mimi napiga hesabu Azam tayari kashaenda hatua ya makundi. Lakini hata ukimwangalia Singida Black Star saizi tunasema yuko Burundi hapa. Naye pia tayari namuona kashatumbukiza mguu mmoja mbele kuingia hatua ya makundi. Lakini pia Young African aka nyuma mwiko, lakini Simba Sports nao pia nawaona tayari watashaelekea hatua ya makundi, kwa sababu
Kwa hiyo hatua hizi timu yote itakayofuzu tusisikie kelele, ni hatua ya kawaida mno.
ni hatua ya kawaida mno, kwa sababu hata ukifuatilia sisi msimu uliopita tunaanziaga hatua hii ya pili huwa tunapatiaga na timu kidogo vigogo, lakini msimu huu ukiangalia Msingizini pia ni wageni katika mashindano yao, ndio kwa mara ya kwanza pia wanashiriki. Kwa hiyo unaona kabisa tumepata watu ambaye ni daraja la chini kuliko sisi madaraja yetu jinsi yalivyo, kwa sababu kama Simba Sports daraja lake ni kubwa sana kuliko timu zote za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mimi naamini binafsi Simba kuelekea hatua ya makundi sio story, ni jambo la kawaida, lakini hao wengine kwa sababu washasema target yao makundi, tuangalie kutoka hapo makundi, baada ya hapo nini wanakifanya. Lakini naamini binafsi wana nafasi kubwa ya kufuzu kwenda hatua inayofuata, lakini shida kubwa itakuwepo kwenye makundi kwenda hatua ya robo finali. Hapo ndo kwenye shida hapo.
Hawatoboi hapo.
Hivi vilabu vya Tanzania vyote, Azam, Singida, nyuma mwiko, wazee wa minuno, mimi naamini wazee wa kuchoma jezi, hapo ndo itakuwa kipengele kutoka makundi.
Kumbe vyote. Simba mbona hujawataja hapo?
Simba sio story, yani kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Yani Simba hajawahi kukwamia makundi. Ukimwona kaingia makundi Simba, basi huyo tayari robo finali. Hajawahi hata mwaka mmoja ambaye kaingia makundi Simba.
Ukimwona kaingia robo finali.
Ukimwona kaingia robo finali, basi ndo hapo mwekee mashaka labda hata kwenda semi final. Lakini kuhusu swala la kuingia robo finali kwake sio story. Swala la makundi Simba sio story. Kwa mimi naamini story kwa Azam, story kwa Singida na nyuma mwiko, hao ndio itakuwa story kwao kutoka makundi kuelekea hatua ya robo finali ama nusu finali na kwenda mbele ya safari. Sababu Champions League tumeona tumedondoka msimu huu mara nyingine, tumeanzia hatua hiyo moja kwa moja tumeenda kucheza hatua ya finali. Lakini naamini misimu kadhaa nyuma tulidondoka huko tukatolewa hatua robo finali na Orlando Pirates ya pale South Africa. Kwa mimi naamini Simba, yani swala la robo finali kwake Champions League sio story. Yani story saizi Simba kwenda semi final. Hiyo ndio story kwetu. Lakini wenzetu wameweka target yao makundi msimu huu ili wasiwape pressure mashabiki wao, baadaye wakishindwa kutoboa waanze kumpiga mawe Engineer Hersi. Unajua Engineer ni mjanja sana. Akiwa na timu yake akiiona ieleweke eleweke, mpaka mwaka huu kakusanya kusanya, hajasajili mwaka huu. Sasa kama kakusanya kusanya, atafanyaje ili mradi afanikiwe? Lazima awape target ambayo inaendana na wao. Target yao msimu huu ni makundi. Kwa hiyo wakikosa kwenda robo finali wasilalamike. Pamoja jana nimewasikiza baadhi ya mashabiki wao wakiwa pale Mbeya, wakiwa safarini kuelekea mchini huko nini Malawi, wakisema kwamba wao target yao ni kwenda kucheza nusu finali. Sasa wana timu ya kucheza nusu finali. Hapa tu kwenye ligi unacheza na Mbeya City Mungu mmoja mpaka uwanja unafungiwa. Je, nusu finali anakupa nani ya klabu bingwa? Kwa binafsi wao wale urefu wa kamba yao, alafu sisi tutaenda kula urefu wa kamba yetu.
Mlitizama mechi mkiwa mabandaumiza mechi ya mwisho. Safari hii kwenye mechi ya marejeano dhidi ya Nsingizini mtakuwepo pale Benjamin Mkapa. Mnawaahidi nini sasa viongozi wenu kuelekea timu hiyo, mechi hiyo?
Binafsi sisi kama kawaida hatujai kuiangusha timu kwenye swala la kutoa sapoti kwenye pitch. Binafsi tutakuja uwanjani kuisapoti timu yetu bila kuogopa chochote na bila kusikia maneno ya mtu yoyote. Sisi tutakuja uwanjani kuhakikisha tunaisapoti Simba Sports inapata matokeo mazuri, ina qualify makundi, tukiwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa almaarufu tunapaita Lupaso ama Machinjioni. Pale samaki hana dua, lakini sisi dua la kumchinja samaki linapatikana pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa wana Simba wajiandae kuandaa tiketi zao, pesa zao za kutosha kwa ajili ya kwenda kuenjoy siku hiyo Benjamin Mkapa. Mimi naamini shughuli tutaimaliza kule kule Eswatini siku ya kesho kutwa. Sina shaka na swala hilo. Mimi shughuli tunamaliza kule kule mapema. Sababu tunaona kwamba Spider Pin-Pin Camara hatakuwepo kwenye milingoti mitatu na hakusafiri na timu. Lakini naamini Yakubu Suleiman amesafiri na timu. Binafsi sina shaka. Sina shaka kwenye kipande hicho. Yeye binafsi akikosekana, hata yule Abeli akipewa nafasi pia ataenda kufanya kazi. Mimi naamini wale waliopewa nafasi kwenda kule bado ni walinda milango waliokuwa sawa sawa wataenda kusaidia timu yetu. Na hata kwenye nafasi ya kiungo tunamuona pale Mwamba Alassane Kante hayupo pale, lakini tuna Yusuf Kagoma. Mimi naamini bado hakuna kitakachoharibika, tutaenda kufanya vizuri. Sijajua kabaki Tanzania kwa shida gani, nimeona wachezaji wameorodheshwa kama 9 ambao wamebaki Tanzania, lakini mimi kwangu sina shaka walioenda ni wachezaji na waliobaki pia ni wachezaji. Simba tumesajili vikosi vitatu kwa ajili ya mashindano. Kwa mimi binafsi waliokuwepo kule wataenda kuifanyia kazi klabu ya Simba na tutapata matokeo. Kikubwa kuwaombea dua na kuwapa support ili mradi warudi na matokeo mazuri. Hilo ndio jambo kubwa la msingi.
Here we go.
Naisha.
Fanya na sisi waandishi wa habari tungepata, hata mimi nilikuwa na maswali yangu mengi sana, lakini muda ulikuwa ni mchache sana.
Mchache.
Ukiangalia hatua ambazo walianza mpaka anapanda juu mpaka kufikia hatua kuwa mwenyekiti wa klabu ya rais wa klabu ya Yanga, kwa sababu rais wa Yanga umebadilika mara baada ya Engineer Said kuingia, Msola akaachia nafasi, ndio yeye akakuja kuwa rais.
Rais wa klabu hiyo.
Kuwa rais wa klabu ya Yanga ametokea wapi? Ukimsearch kwenye vitabu kabla, yani unaweza ukapata shida, huwezi kumuona katokea wapi, katokea wapi, lakini ni kijana wa Kinondoni hapa.
Haumuoni kwenye ramani ya soka.
Ni kwamba anatupa picha kwamba kuna vijana wengi ambao wanawezekana ndoto kubwa, ila wanashindwa jinsi ya kupenya. Lakini kizuri ni kwamba alivyoingia kwenda kuifundisha, kuiongoza Yanga, ameingia na sura ambayo anaweza akatengeza maadui ambao wamejipanga wenyewe kuwa maadui. Licha ya kwamba kuna mwingine unaweza kumkosoa kutokana na mapungufu kama binadamu, lakini katengeneza watu wengi ambao wanaweza kama marafiki kwa kujifunza kwa yale mazuri ambayo amekuwa ameyafanya. Mimi kuna baadhi ya vitu, to be honest, naweza nikamkosoa Engineer Said kwamba hiki hakijawa sawa, hakija sawa. Kama ambavyo umeniita mimi mtu wa black and white. Sitaki kumbeba mtu kwa sababu ya nini na nini. No, no, no. Mimi niko tayari kwa sababu kuongea black and white. Hiki ndio kinatakiwa kuwa hivi, au ni maoni yangu. Engineer Said ametupa picha kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezi kuwezekana. Kila kitu kinawezekana. Kuna watu unaweza kuonana nao na wakaelewa kwamba una kitu ndani yake. Kuna vitu unaweza ukavifanya ambavyo unaamini ni bora, vikaenda kwenye kwa upande wa watu na wakaamini kwamba wewe ni bora na wakakuamini kwenye ubora huo wa vitu unavyovifanya. Haikuwa kazi rahisi kwa Engineer Said kwanza kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hebu angalia interval hiyo, yani kutoka kuto kujulikana ukaingia ndani ya Yanga.